Idadi ya watu walioathiriwa na matatizo ya afya ya kiakili imetajwa kuongezeka katika kaunti ya Kwale na Pwani kwa ujumla. Muungano wa washauri na wataalamu wa akili nchini KCPA umesema kuwa hali hiyo inasababisha visa vya watu kujitoa uhai kutokana na msongo wa mawazo na utumizi wa dawa za kulevya. Wasimamizi wa muungano huo wametaja visa hivyo kuchangiwa na masuala ya unyanyapaa na ukosefu wa elimu ya umma. Wakizungumza baada ya kuandaa matembezi ya kuhamasisha wakazi wa Diani, wasimamizi hao wamewataka waathiriwa kutafuta msaada wa huduma za matibabu na ushauri nasaha katika vituo vya afya.
Mwezi huu kama ambao ni tunaufahamu ni mwezi wa kuzuia kujitoa uhai. Tunataka wananchi wote wafahamu kuwa kujitoa uhai si jambo la criminal. Hata serikali imetambua hivyo, lakini mtu hufikia mahali hapo kwa kuwa na msongamano wa akili. Tungependa kuwahamasisha waweze kutafuta usaidizi kwa kuzungumzia mshauri nasaha ama mwanasaikolojia.
Manake hapa Kwale twajua population kubwa ni ya Waislamu. Utapata mtu ataaga leo na hatujui kini chake cha kifo, na utauliza utambaa ukajinyonga jana. Kuna yale ambayo hayajasajiliwa bado, lakini pale kama kwa mfano tukiangalia kama hospitali ya Msambweni, kuna mdu mmoja aliweza kutupatia habari kidogo kwamba kwa mwaka mmoja uliopita kuna visa vya watu ambao walijaribu kujitia kitanzi, watu 45 kwa mwaka mmoja. Na pale katika wale 45 kuna watano walioaga. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa kiasi kwa mwaka mmoja.
Tunawahamasisha hivi kwamba wakaweze kujitokeza, waje mahospitalini ama wakaweze kutafuta ushauri mahali popote pale, wakaweze kusaidiwa na wale wahudumu ambao wamesomea hii ushauri, maana wamefuzu na wana ustadi wa kutusaidia sisi kama wanaume pia tukaweze kuishi vizuri.
Pia kwa ma health center zetu sana sana hapa Diani na Kombani tuko na hizo mat clinics ambazo zinasaidia sana sana hao wa wenzetu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Tuko na Tiwi Rural Health Center nayo ambayo tunajenga pale sasa. Saa hizi tunajenga private ward ambayo itakuwa pia inashughulikia magonjwa ya afya ya kiakili.
Naam, tuelekee kwingine.